Ndugu mwenyekiti wa chama chetu hiki katika kata hii ya Kilindoni na wasaidizi wako, swahiba wangu, rafiki yangu mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mafia na wasaidizi wako wote, Mheshimiwa mbunge na mgombea ubunge, naibu waziri wa elimu, swahiba wangu Kipanga na wasaidizi wako wagombea udiwani na madiwani viti maalum na wakuta leo hapo. Ndugu wananchi, wana CCM, salamu alaikum. Jambo la kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini jambo la pili, mimi kama katibu au mratibu alivyotoa taarifa, nimekuja nipate alau nafasi ya dakika hizi nilizopewa na mimi nitoe mchango wangu, baadaye niseme niliweza kuwashauri jirani zetu wa Mafia jambo fulani, na mimi niingie katika historia. CCM oye! Jambo la kwanza nawaomba, siku zimebaki 3 kwa 4. Siku ya tarehe 29 nendeni mukampigie kura mgombea wa CCM ngazi ya urais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini siku hiyo ya tarehe 29 karatasi ya pili utapewa ya Comrade QS, mbunge wetu Kipanga, naibu waziri wa elimu. Mpeni kura za kutosha kabisa hapa Kilindoni. Lakini watatu na karatasi ya tatu, Comrade Kijuju, mtu ambaye ana rangi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala huwezi kumfananisha na rangi ya mtu mwingine. Kuwa makini tu katika chumba cha karatasi, wewe na karatasi yako na peni yako, lakini Mungu atakuwa anakushuhudia. Kwa nini nasema maneno haya? Tuache unafiki watu wa Kilindoni. Sura ya mji wa Mafia au wilaya ya Mafia ni Kilindoni. Yaani ukitaka kuijua Mafia ilivyo, ukifika Kilindoni kila kitu wastaarabu utawakuta, wale wenzangu na mimi wenye sura mbaya utawaona, wale wasioitakia mema nchi yetu utawakuta. Lakini mimi nawaambia jambo moja tu, nyinyi akina mama mlikuwa hapa, tusaidieni kuwaambia, kwa sababu sababu zinaanzia kwetu sisi wanaume. Tunajikuta kila kitu tunajua, lakini kumbe kuna vitu vingine hatujui. Nyinyi akina mama na hawa watoto, ipo taarifa inaenea mitandaoni kwamba kitanuka kitanuka. Kwanza niwathibitishie, nchi hii ni ya amani na utulivu. Tumerithi amani na utulivu. Jitokezeni tarehe 29, hata panya atakayekatiza kwa tisha hatokuwepo. CCM oye! Nendeni kwa uhuru, kapigeni kura nyingi kwa viongozi wa CCM. Lakini jambo la pili, mnaweza kufika mahala mkaweza kushauriana jambo, lakini ni lazima tutumie akili yetu katika kutafakari majambo. Yaani mtu yuko Mafia anaweza kulizungumzia jambo la Ulaya ambako ama alikwenda kwa msaada au alienda kwa kuzamia, karudi anataka kuifananisha Mafia na Ulaya, kitu ambacho tusidanganyike kwamba sisi wenzetu wa Ulaya kwanza walitutawala, wakachukua rasilimali zetu, wakajinufaisha, wakawa na maendeleo. Sisi tulipokuja mwaka 61 kupata uhuru tukaanza moja. CCM oye! Kwa hivyo ni lazima twende polepole, twende taratibu. Lakini hivi miaka 10 nyuma, hivi Mafia ile ndio Mafia ya leo? Tuambizane ukweli, kwa sababu msema kweli mpenzi wa Mungu. Mafia ninayojua mimi miaka 10 nyuma sio Mafia ya leo. Mafia ya leo mimi naacha maiki na kwenda pale.
Wa ndege na kalia ndege nusu saa nashtua Dar es Salaam. Lakini kama haitoshi, kesho naweza nikaingia melini, alfajiri niko Nyamisati, naingia kwenye gari ama naenda Rufiji ama naenda Dar es Salaam, nimefika. CCM oye! Ukimchagua Kipanga, mlango wa kwenda kufanya makubwa kuliko haya anaujua. Tarehe 20 pale Rufiji tulimpokea Rais Mama Samia. Nataka mujue kwamba muna mtu hapa Mafia, na mkishindwa kumtumia dunia itawacheka. Tarehe 20 rais alipotua pale, lakini tarehe 19 watu wake wakatoa habari, akasema mimi nakwenda Rufiji. Kwa mazingira ya kikampeni na siku zimekwisha, na ratiba ya kampeni yangu imekuwa napumzika siku moja, ratiba iko mbele yangu nyingi kuliko muda, naomba niwiwe radhi na mbunge wa Mafia, siwezi kufika Mafia, ila Rufiji ninafika. Namuomba mbunge wa Mafia, naibu waziri wangu wa elimu, aje Rufiji alau tutazamane usoni. CCM oye! Wewe unafikiri kwa mfano ndio inakuwa wewe, Mama Samia anakuja alafu anasema Bi Mwema Mkeka Swakalamonde mwenyekiti wa Rufiji anataka, anamhitaji rais, akakutana naye sura kwa macho. Wewe unalala usingizi? Wewe unafikiri wewe uogope? Anatokea dada kafunga kilemba eti anataka ubunge wa jimbo hili la Mafia. Hamuoni mtarudi nyuma? Mlango wenyewe anaujua wa kwenda kusema shida zenu, wa kumwambia anamjua. Yeye wa chama kingine, rais wa chama kingine, wataelewana? Chagua Kipanga, mlango anaujua. Nenda mgeukie mwenzako. Hatima ya maisha yetu hapa Mafia ipo kwa Kipanga. Mgeukie mwenzako mwambie. Mgeukie mwenzako mwambie bila ya haya. Na hiyo ukirudi nyumbani mgeukie mume wako mwambie hatima ya maisha yetu ipo kwa mbunge Kipanga, ndio mwenye uwezo wa kubeba shida zetu kwenda kumwambia rais. Na mwambie vile hatima ya maisha yetu katika kata ya Kilindoni ipo kwa Kijuju, ndio wana uwezo wa kuelewana lugha na Kipanga. Mkiwaleta hao wazee wenu hao, lugha ya kuongea na Kipanga hawana. CCM oye! Kipanga blazameni, Kijuju blazameni, uone wanaendana. Unataka kutuletea mtu kwanza anaanza kutoka mate alafu ndio anatoka neno. Kweli? Yaani sasa Kipanga ametoka kuonana na mama Ikulu, anakuja hapa ile anajua kwamba sasa shida za watu wa Kilindoni labda mwakilishi wao nifanyeje? Anakuja kuniambia, yanaanza kutoka mate kwanza, ateme mate alafu ndio litoke neno. Kweli nyie akina mama, kweli? Ina maana tena Kipanga akae na mwamvuli kusikiliza habari zenu. Nawaomba sana, kupanga ni kuchagua. Siku zimekwisha. Maana yake Kijuju, Kipanga na Mama Samia, hawa watoto wa tumbo moja, hawa ni ndege wanaoruka pamoja, ni wa aina moja. Mwisho nimalize kwa kuwaambia, pale Misri kulikuwa kuna watawala wawili. Pale Misri kulikuwa na watawala wawili. Kuna mtawala mmoja alikuwa anaitwa Musa na mdogo wake Haruna, na mtawala mwingine akawa anaitwa Firauni. Majeshi ya Firauni yakafanya halaiki, yakafanya fujo, yakafatua mafataki, yakaja yakamsababisha mjamzito aharibu ujauzito wake. Mwenye mke akaja kushtaki kwa mfalme au huyo anayejiita Mungu Firauni. Sikilizani hukumu ya Firauni. Firauni akasema, Kwa kuwa wewe askari umesababisha uharibifu wa ujauzito wa huyu mke wa bwana huyu, hukumu yangu nasema we mwenye mke msusie huyo mkeo akafanye yale uliyoyafanya wewe, akipata ujauzito atakurudishia. CCM oye! Hiyo hukumu ya nani hiyo? Ya Firauni. Mwenye mke akaona hukumu ile ngumu kidogo, akarudi akaambiwa yupo tena mtawala Musa anatumia kitabu cha haki kwa ya Mungu. Akenda kwa Musa. Musa akasema huyo mkeo mchukue, nenda kwanza kamhudumie, mpeleke hospitali kamtibu. Akishapona omba katika maombi yale yale uliyoyaomba mwanzo, Allah atakujalia utapata kiumbe kizuri zaidi kuliko hicho, kwa sababu Mungu alishaandika tarehe ya leo. Sababu itokee mlipuko wa fataki, mkeo alimu ujauzito. Mwenye mke akaridhika, akarudi akaita ndugu zake kama mimi nilivyowaita leo hapa, ndio akawasomea hukumu ya Musa na Firauni. Akasema Firauni aliniambia mke wangu nimkabidhi yule askari akakae naye, alafu akipata ujauzito aniletee. Musa alichoniambia kazi ile niifanye mimi, nimwombe tena Mungu kwa njia ile ile, ambapo atanijalia kiumbe mwingine mwema zaidi kuliko yule au bora zaidi kuliko yule. Kila kitu kimefanyiwa na kadari ya Allah. Sasa kwa hukumu hizi ndugu zangu, mimi nimeona akheri ya Musa kuliko Firauni. Na mimi kila mkiamka mpaka tarehe 29 kwenye boksi la kura, ukimtazama Kijuju na mgombea mpinzani wake, akheri ya Musa kuliko. Ukienda kwa Kipanga tarehe 29, akheri ya Musa kuliko. Ukiichukua karatasi ya Mama Samia na wagombea wa urais wengine, akheri ya Musa kuliko. Ndugu mwenyekiti, nakushukuru sana, asante sana kwa kunisikiliza. Mimi nasubiri hapa ushindi hapa Kilindoni na Mafia kwa ujumla. CCM oye! Nipelekeni salamu kwa mzee Amadi Mgeni, namshukuru sana, amenipa binti yake. Hali nilionayo mimi hii sura kama mimi, maana yake ningekuwa mzee Amadi Mgeni kashindwa kunipa mwanawe mrembo kabisa. Bi Mwema, simama kwanza wakuone. Angenikubali nani mimi? Sura yangu kama bomu. Afadhali mwenzangu mwenyekiti Albadawi ana sura ya kishalobalo, mimi kama nimepigwa bomu. Nakushukuru sana Bi Mwema, haujiogopi. Nampelekeni salamu mzee Mgeni, namshukuru sana, amenipa binti yake, ameniamini. Mabwana, kwa herini ya kuonana, tutaonana siku ikipenda.